Wanasiasa tunawachia wanasiasa wenyewe, mpenzi mtazamaji. Tukisonga mbele, ushindani wa vyama na mirengo ya kisiasa umeendelea kushuhudiwa leo wakati baadhi ya mabunge ya kaunti yamefanya uchaguzi wa maspika. Katika kaunti ya Kilifi, aliyekuwa mbunge wa Ganze Teddy Mwambire ameibuka mshindi. Fujo na tenda belua zimeshuhudiwa katika baadhi ya kaunti wakati wa zoezi hilo, kama anavyoripoti sasa Fatma Bugu.
Vurugu na sarakasi zilishuhudiwa wakati wa uchaguzi wa spika wa bunge la kaunti huko Kisumu, na hatimaye Elisha Jack Oraro alinyakua kiti hicho na kumtema nje Samuel Ogong. Elisha Jack alinyakua kura 25 huku Samuel akipata kura 22. Kura hizo aidha zilivurugwa kwa kipindi cha dakika 25 hivi, hatua ambayo ilitajwa kama mbinu ya kuzuia kuapishwa kwa wawakilishi wadi 11 wa kuteuliwa. Licha ya kushamiri zogo, baadhi ya wagombea kiti cha uspika wakidai kuwa hakukuwepo na uwazi wakati wa kupiga kura, aliyekuwa mbunge wa Ganze Teddy Mwambire alitangazwa mshindi kama spika wa bunge la kaunti ya Kilifi. Teddy Mwambire aliibuka kidedea kwa kura 37 na kumpiku mshindani wake James Mlewa wa chama cha PA akipata kura 13. Chama cha ODM sasa kinaongoza kwa wawakilishi wadi 18 kati ya 35, huku chama cha PA na UDA kikiwa na wawakilishi wadi 6, Jubilee kikiwa na 1 na wengine wakiwa wanachama huru. Muungano wa Kenya Kwanza umetemwa nje huko Trans Nzoia katika kinyang'anyiro cha uspika. Kenya Kwanza ilikuwa imempendekeza mbunge wa zamani wa Cherangani Wesley Korir, huku Azimio ikimweka Andrew Wanyonyi. Na licha ya Kenya Kwanza kuwa na wanachama 22, Andrew Wanyonyi aliibuka mshindi kwa kura 20 huku Korir akipata kura 13. Mwakilishi wadi wa Matusi Obed Mahanga aliteuliwa kama naibu wake bila upinzani. Johnson Mukuha aliongoza huko Murang'a kwa kura 40 na kumshinda Stephen Macharia aliyepata kura 6. Katika hotuba yake, Mukuha aliahidi kufanya kazi bila ubaguzi. Mukuha anachukua nafasi hiyo kutoka kwa Nduati Kariuki aliyehudumu tangu mwaka wa 2013. Fatma Bugu, NTV.